Mzee, ni aje?
Yes. Fresh.
Uliwaza nini kuuza mchele?
Wazo tu lilinijia. Shishi. Shish food ilini nipa motisha kuuza mchele.
Kuna kuendelea unaweza kufungua mgahawa kabisa.
Mgahawa hapana, ila napenda niuze tu michele, nafaka tofauti tofauti.
Kwa nini sio biashara nyingine umekuja kwenye mchele moja kwa moja?
Babu too much manywele, manguo mji huu. Alafu mimi nawatangazia watu kwenye page yangu, kwa hiyo naona navolialia. Nikasema ngoja niende sehemu tofauti kabisa nikauze mchele.
Biashara ya nywele ungebezi kwenye rasta au nywele za aina gani?
No, hizi hawa dada. Oi, rasta. Watu wengine wabaili. Ningecheza nao maresi wig.
Kibakia hapo kwenye nywele za kawaida za wadada, umemzungumzia hivyo, nimemkumbuka Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto naye anapiga biashara ya nywele. Sasa kwa nini au uliona kwamba atakuwa mshindani wako mkubwa sana kwa biashara?
Hamisa hauzi nywele. Hamisa anatangaza nywele za kampuni. Yeah. Angekuwa anauza nywele ningesema kweli Hamisa anauza nywele, lakini Hamisa hauzi nywele.
Angekuwa anauza ungeingia hivyo hivyo?
Ningeingia kwa sababu wewe hujawahi kuona maduka mengi pale. Huyu anauza karanga hapa na huyu anauza karanga hapa. Sina tegemea bwana, riziki, kila mtu ana riziki yake.
Okay. Umekuwa ukimwandama sana Hamisa hii siku za karibuni kuhusiana na mambo yanayodhaniwa kwamba ni ya kishirikina na audio ambayo ilivuja ile. Tupe ufafanuzi zaidi kwamba audio wewe kama mara ya kwanza ulisikia wapi?
Mimi sijawahi kumwandama Hamisa kuhusu audio zile. Sijamwandama.
Kwa nini unamwandama kwa nini Hamisa?
Sijamwandama mimi Hamisa, sijamwandama. Yaani ukifuatilia page yangu sijamwandama. Sijaweka kwa sababu sijaweka sura yake mule, sijamwandika Hamisa umefanya hivi, hapana. Ni watu ambao wananukuu hivyo vitu.
Mara ya kwanza audio za Hamisa ulisikia wapi? Zinazodhaniwa kwanza Hamisa.
Nilizipata.
Wapi?
Nilikuwepo siku ambayo na nilizinafika, ujumbe unafika, nilikuwepo.
Ujumbe ulitoka wapi?
Sitaki kulizungumzia hilo.
Aliuleta nani labda? Mganga mwenyewe ambaye anadhaniwa au ni nani?
Sitaki kulizungumzia hilo.
Ulikuwa maeneo gani ujumbe unapokufikia?
Nilikuwa nyumbani kwangu.
Na nani?
Mwenyewe.
Kwa nini wakuletee wewe ule ujumbe?
Not kuniletea mimi, ni issue ambayo inaendelea kwa sababu sisi kama sisi tunaambizana vitu vingi, tunaambiana vitu vingi. Ndio maana anasema kwamba hata kwenye issue ya biashara Esma pia yeye ndo alinishawishi kuingia kwenye biashara. Kwa hiyo tuliongea vitu vingi na Esma. So hata hili lilipofika nilipata,
Na Esma pia alikuwepo.
tulikuwepo wote. Kwa hiyo hivyo
Okay, baada ya kusikia zile audio nini ambacho kilikujia akilini mwako?
nilizisikiliza kwanza, alafu sura ya mhusika ilinijia usoni. Nikasema kweli
Ulimtafuta kumuuliza?
no, sina ukaribu naye kwa sasa hivi. Kwa hiyo nimeshindwa kumtafuta.
Kwa sasa hivi inaonekana mlikuwa mna ukaribu ila mkagombana, labda matatizo yalitokea.
Alikuwa dada yangu zamani.
Kwa nini sio saizi?
No, mimi na yeye tulitafikiana kuhusu mambo ya comment manguo nguo haya, si unajua? Tuligombana kidogo, tulipishana Kiswahili.
Ulikuwa unamcomment vibaya kwenye nguo zake au ni nini?
Ni issue ambayo ya nyuma ilishapita kitambo toka Ramadhani. Yeah, ndio ilileta utafaruku kati yangu mimi na yeye.
Issue za nguo za ile Fendi.
No, not friend, not friend. Ile siku ya ilikuwa nyumba ya imani.
Siku ile ndio mkagombana.
Yes.
Live au kwenye mitandao bado?
Mitandao.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Nilichukua nguo ya Sara, walienda kuchukua nguo sehemu. Kwenda kuchukua nguo sehemu, mimi nikachukua nguo ya Sara kwa sababu Sara ile siku ya nyumba ya imani nilikuwepo naye. Sara nikamuuliza nguo yako nzuri umepata wapi? Sara akasema huko mjini, sababu Sara yeye hajuagi sehemu. Huko mjini huko kwenye duka moja hivi. Mimi nikachukua. Sasa kesho yake Sara akaandika nguo kashonewa. Mimi nikamwambia, Sara shemeji yangu, wewe mbona muongo? Wewe jana si uliniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye akaja akacomment pale, tukapishana Kiswahili, basi ndo chanzo. Lakini hatukugombana vile kugombana eti ano, tulipishana tu Kiswahili kwenye comment, basi toka hapo yeye kakaa kimya, mimi nikaa kimya, maisha yanaendelea. Yes.
Ukaribu wako na Esma ndio umeonyesha kwamba wewe una matatizo na Hamisa, ukiachana na masuala ya nguo. Hii kuna kweli yote?
Hapana, hapana. Kwa nini wanamhusisha Esma katika mambo yangu? Hapana.
Sababu Esma naye huwa anatoa maneno kuhusiana na Hamisa, maneno ambayo ni negative.
Esma hajawahi kutoa maneno. Esma akiandikaga yeye afichagi. Yeye anaandika tu direct, ujumbe unakufikia muhusika. Tofauti na mimi labda naficha ficha hivi hivi, no. Esma hahusiki katika issue.
Ni baadhi ya interview Esma huwa anatoa maneno ambayo huwa anamlenga moja kwa moja Hamisa kuhusiana labda na ile swala la kufanya usafi kwa Diamond, watu walichukulia kwamba ni kitu cha kumdharau sana Hamisa.
Nikwambie kitu. Tupo hivi. Sisi kama sisi, kuna watu wengi ambao wanatuangalia. Umeelewa? Wanatuangalia.
Na sisi watu ambao wanatuangalia tuna maugomvi nao wengine, hatumlengi yule muhusika, marafiki zetu tunatembea majumbani mwao, tunaona mazingira yao. Kwa nini hawe Hamisa? Kwa hiyo mashabiki wa Instagram ndo wanaichukulia tofauti. Mtu mwingine anasema sasa ni wakati wangu kupata followers, ili swala naligeuza liwe hivi, ni usome ma comments. Unajua sisi wabovu wa comment. Lakini ipo tofauti. Esma kumlenga Hamisa.
Lakini kwenye peji ya Mange Kimambi, Mange alichukua photogrid afu akakuweka wewe, Esma na watu wengine akiwemo Wema pia. Na wewe upo karibu sana na Wema saizi, hata muda mchache nimeangalia kwenye peji yako ya Instagram umemposti Wema pia. Watu wakachukulia kwamba ni moja kwa moja kwamba ugomvi wa Wema na Hamisa na wewe ni muhusika mkuu. Katika watu ambao wamehusishwa moja kwa moja ni Juma. Yaani mtu asipoingia, akiingia kwa Wema akikosa taarifa anakuja kwa Juma. Kwa nini unadhani wewe ni unahusika moja kwa moja kwenye hili swala?
Sipingi mtazamo wake na muono wake, siukatai. Labda kwa sababu mimi nipo close na watu. Umeelewa? Na yale maneno yangu naandikaga mimi sometimes nikiamka asubuhi ninaontoka ndio hilo limenitoka. Simlengi mtu. Alafu mimi sinaga nidhamu ya woga. Mimi ningekuwa nataka kumwataka Hamisa ningeshaweka picha yake, nikamwandika vibaya, nikaandika mbona anapata CV. Yaani story yake yani nayo nyingi tu. Ningetaka kuandika ningeandika. Kwa nini kanikosea nini? Kama vitu vya Instagram vinapita, ugomvi gani usioisha? Tushindwe hata kusalimiana barabarani? Hapana. Yeye mtazamo wake unamtuma hivyo. Lakini mimi
Unakuwa open sana kwenye posti zako za Instagram, caption zako. Hamna mtu ambaye alikufuata labda kuambia kwamba Juma labda punguza ukali wa maneno, punguza kitu fulani kitu fulani.
maneno yangu ya kawaida tu.
Tusi sana.
Ya kawaida sana.
Yale ya kawaida, bado hujatukana pale.
Sijatukana.
Ukija kutukana
Watanifungia na hisi nitakamatwa. Ndio.
sio. Okay, kitu kingine sasa cha umesema huna ugomvi na Hamisa. Mwambie kitu chochote Hamisa.
Nampenda sana.
Kingine
Afocus katika kazi zake. Achane na mambo ya Instagram.
kuna ugomvi ambao unaendelea, mshauri chochote.
Atulie. Atulie tu, aachane mambo ya Instagram, si nini. Yeye atulie, afanye ibada sana, amrudie Mungu wake, maisha yataenda.
Kwa nini hujamtafuta kumpa ushauri?
Namba yake sina, mimi nimebadilisha simu.
Wake.
Ninge sasa unajua sasa hivi sijui upatikanaji wake, lakini nikimuona, mbona mtaona tu nipo naye.
Upo tayari tukuchukua sasa hizi tukupeleke dukani kwake labda kumwangalia kama yupo ukaona naye.
Sasa unaona mimi natembeza biashara yangu sasa hizi. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Yeye na yeye yupo ofisini kwake. Sasa vitu viwili tofauti. Ila muda ungefika ingekuwa sawa.
Poa poa Juma, shukrani sana.
Haya, hamna shida.